Bwana Yesu asifiwe watu wa Mungu, shalom watu wa Mungu. Mimi kwa majina yangu ninaitwa Sherry, ni Mkenya. Nina umri wa miaka 27. Nina mtoto mmoja wa kike, yuko na miaka 11. Ningependa kumshukuru kwanza Mwenyezi Mungu kwa kunilinda mpaka hapa nilipofika, kwa sababu ninajua yuko na kusudi na lengo mpaka leo niko hai. Ningependa kutoa shukrani zangu za kipekee kwa babangu wa kiroho Prophet Emmanuel Jeremiah kutoka kule Tanzania. Ninakushukuru sana babangu kwa kunilea mpaka hapa nilipofika, kwa sababu kama si wewe basi hata hawa watu leo wangenijua. Ningependa kukushukuru sana na Mungu akubariki sana babangu. Mungu akubariki sana. Mimi kabla sijapatana na baba, yaani ni mtu mwenye nilikuwa nimekata tamaa ya maisha kabisa. Kama kuna mtu mwenye alikuwa anasubiri kufa ni mimi. Nilikuwa nimechoka, yaani nimekata tamaa ya maisha kabisa. Lakini namshukuru sana babangu Prophet Emmanuel Jeremiah, toka aje kwa maisha yangu amebadilisha historia yangu sana. Hata Sherry mnayemuona saa hii sio Sherry wa zamani. Kwa asilimia kubwa baba yangu amerudisha tabasamu langu kwa mara nyingine tena, na mimi kujihisi kwamba niko na thamani sana katika hii dunia. Nakushukuru sana babangu kwa kunilea, kwa kunifunza neno la Mungu kila siku. Nakushukuru sana. Mimi nilikuwa niko na matatizo ni mengi sana, lakini nitaelezea tu kiufupi kwa sababu nikisema nihadithie kutakucha. Nilikuwa mimi ninasumbuliwa usiku nikilala. Usiku wangu mimi nilikuwa yani silali, ni kama ninaota ndoto za ajabu sana. Ninaota ninafanya mapenzi huko usingizini. Ndoto hizi zimenitatiza sana kwa miaka mingi. Lakini toka nipatane na baba yangu Prophet Emmanuel Jeremiah, aliniombea na hii hali ikaniondoka kabisa. Mpaka saa hii sijawahi ota tena. Nikiota basi ninaota ndoto nzuri nzuri. Bwana Yesu asifiwe watu wa Mungu. Bosi wangu tulikuwa hatuelewani kabisa. Yaani ni mtu mwenye alikuwa kifupi niseme hanipendi. Lakini toka nipatane na baba yangu Prophet Emmanuel Jeremiah, bosi wangu ananipenda sana. Sio kama vile zamani. Mshahara wangu walikuwa hata kulipa kwenyewe ni shida, lakini sasa hivi ikifika wakati ananilipa kwa wakati. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Juzi hapa juzi kati nilipigiwa simu nyumbani. Sikiza hii story kwa makini sana. Mungu yuko na Mungu anaweza. Nilipigiwa simu nyumbani nikaambiwa, Sherry, mtoto wako anaumwa, kwa sababu mimi ndo mama ndo baba. Nilizani ikiwa ni historia ndefu sana hivyo, lakini mimi ndo mimi. Lakini ninaamini Mwenyezi Mungu kuna kitu kikubwa sana amekiandaa juu ya maisha yangu. Nilipigiwa simu nyumbani nikaambiwa mtoto wako anaumwa sana. Akapelekwa hospitali yule mtoto. Alipopelekwa hospitali, mtoto alienda pimwa kuonekana ugonjwa wote. Wakamrudisha nyumbani. Hali ilikuwa mbaya sana. Nikapigiwa simu kwa sababu mimi niko kazi. Sherry, mtoto wako anaumwa mno sana. Nikauliza mmempeleka hospitali? Lakini hakuwa anaonekana ugonjwa wote ule. Nikamwambia baba, mtoto wangu anaumwa. Baba akamwombea. Ile hali ilizidi sana. Kulipokuja mtoto akarudishwa tena hospitali akaonekana ugonjwa. Baba alikuwa ameumwa, lakini mimi sikuwa na shaka wala wasiwasi. Nikamwambia mama, ni shetani tu huyo, huyo mtoto ashaombewa. Hali ilizidi kuwa mbaya sana. Yule mtoto, yani mtoto mwenye alikuwa yuko na afya yake, siku mbili tu mtoto ameisha, amekonda, hana damu, yuko kitandani, hatembei, haongei, hali. Yani kiufupi tu ukimwangalia alikuwa ni maiti kabisa yani. Nikamwambia baba, mtoto wangu hali sio nzuri.
Baba akasema mtoto ni mzima. Huyo mtoto alikaa hapo kitandani wiki hivi, aliumwa kama wiki hivi. Mama anasema, mwanangu, huyu mtoto tunampoteza. Mimi sikuwa na shaka wala wasiwasi, nikamwambia huyo mtoto kwa jina la Yesu atainuka tena. Niamini mimi mama, ni mzima huyo mtoto. Yule mtoto alipofika siku ya 7, yule mtoto akamwambia nyanya, nasikia njaa sana. Akamwita nyanyake, nipatie chakula nile. Akala. Mtoto aliinuka. Mpaka hivi venye ninazungumza, yule mtoto anatembea, ni mzima kabisa. Na alikuwa mtoto haongei, hatembei, hali, ndani ya wiki moja. Lakini babangu alimwombea yule mtoto kwenye ule umauti, kwa sababu yani wakikueleza wenye walikuwa wanamuona. Mimi mwenyewe mara ya kwanza nililia sana, lakini baba aliniambia, mwanangu, amini kwamba huyo mtoto atainuka. Nikawa na ujasiri mkubwa sana, kwa sababu babangu wa kiroho mimi ananifundisha kila siku kuwa jasiri sana, na mimi nilikuwa jasiri. Nikamwambia mama, usiwe na shaka, huyo mtoto ni mzima na atainuka tena katika jina la Yesu. Amina. Kwa hivyo ningependa kumshukuru sana Mungu kwa yale makubwa yani ambayo ananitendea katika maisha yangu. Ni mengi sana sana sana. Hata nikisema hapa nizungumzie yale ambayo amenitendea kutakucha. Mimi kanisa yenye ambalo ninahubiri ni AGM Church kule Tanzania, na vijana wenzangu ninawashauri, Mungu yuko na anaweza. Hakuna lisiloshindikana kwa Mungu, lakini ukimwamini, kwa sababu Mungu anasema niiteni nami nitaitika, nitawaonyesha mambo makuu tena ya ajabu msiyoyaweza. Mtafute kwa bidii, kwa sababu tukimtafuta kwa bidii, basi kwa Mungu hakuna lisilowezekana. Mungu anapenda mtu muelewa, mtii, kwa sababu ukishatii basi hakuna kitu ambacho utakikosa kwa Mungu. Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu sana kwa sababu babangu Prophet Emmanuel Jeremiah huwa ananifundisha sana kutii na kuvumilia. Halafu lengine, kwa Mungu hakuna mambo mengi. Mungu hapendi mambo ya hapa na pale. Ukishaamua kusimama na Mungu, simama na Mungu nawe utayaona makuu tena ya ajabu. Kwa Mungu hakuna lisiloshindikana, lakini umuamini na kumtii na uvumilie, utayapata yale mema ambayo Mungu amekuandalia. So karibuni sana kwenye kanisa letu la AGM Church kutoka kule Tanzania. Namba zetu za simu ni 0741 68 33 49. Ukipiga hiyo simu utampata baba na wewe nao utakombolewa. Kwa Mungu hakuna lisilowezekana. Kwa Mungu yote yanawezekana. Hata wewe ambaye una shida na ndoa, kazi hupati, watu wanashuhudia mengi sana katika hili kanisa. Watu walikuwa hawazai wakazaa, watu walikuwa hawana kazi wakapata kazi, watu walikuwa hawana ndoa wakapata ndoa. Na wewe ni nani? Mbona unachelewa? Usiteseke kwa.